Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa kuwa ulimwengu mzima hivi sasa wazungumzia janga na tatizo liloitokeza katika sehemu tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu aliondoe janga kama hili. Lakini kuna tatizo likatokea, watu kutaka kuliangalia lile, kulisuluhisha lile tatizo, wakaingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Ukifuatilia habari utakuta kuna tatizo baya zaidi la kusikitisha. Kuna sehemu hakukuswaliwa Ijumaa wiki hii, watu hawakuwahi kuswali Ijumaa. Usiulize swala za jamaa, na yote ni kuogopea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi, ukimwekelea yeye na yeye atakuwekelea, ukimpa maungo na yeye atakupa maungo. Na hakuna kitu ambacho kwamba tumeelezewa sisi Waislamu katika Uislamu chenye kuweza kuondoa balaa yoyote kama dua, kama kumnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaruddu alqada'u au la yuraddu alqada' au la yaruddu alqada'u illa dua. Qadha ilohukumiwa, qadha, yani jambo lilopangwa haliwezi hakuna chenye kuweza kuondosha ila ni dua, kumlingania yeye Mwenyezi Mungu. Lakini iko wapi nafasi ya kumlilia? Iko wapi nafasi ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am atuelezea aya kama hizi: Qul ara'aytakum in atakum adhabu Allahi au atatkum as-sa'atu aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Hebu nielezeni, nipeni habari. Sisi Waislamu twaelezewa ndani ya Qur'ani. Je, Mwenyezi Mungu atakapokuwaitea adhabu au kikaja kiyama, uko Mungu ambaye kwamba mwaweza kumuomba isiyokuwa yeye? Kisha akatwambia bal iyahu tad'una, ni yeye peke yake ambaye kwamba mamuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, akawaondoshea kile mnachomuomba, inshaa, akitaka. Watansauna ma tushrikun, mkasahau kwamba nyinyi mko mkishirikisha Mwenyezi Mungu, mkarudi tena mkafanya tena balaa nyingine kubwa zaidi. Angalia mwanadamu, janga litashuka, kila mmoja ataleta dua, ataleta istighfar, kukitatuka kila mmoja urudi kwenye dhulma yake. Leo Jumapili ya leo, mpaka Amerika wametangaza kwamba ni siku ya maombi, kuomba ili janga liloingia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia walaqad arsalna ila umamin min qablika, tuliwahi kutumiliza kwa wale umma waliotangulia kabla yako wewe. Fa akhadhnahum bilbasai, walielezwa hawa fanyeni hivi fanyeni hivi, wakawa hawakusikia. Tukawapatiliza wao kwa majanga, Kwa maradhi, kwa hofu, kwa matatizo, wadharai, matatizo ya kimwili na matatizo ya kiafya na matatizo ya njaa. Maana hakuna balaa. Ona kama hili tatizo la korona sasa, si maradhi tu kwamba yameingia basi na njaa itaenea, huruhusiwi kutoka, mkulima hatakwenda kulima, chakula kitatoka wapi? Waita hasru tibbi, curfew ya ki medical curfew. Yani hii ni amri ya madaktari kwa watu wasikutane, watu wasitangamane, watu wasitembee nje. Sasa mvuvi hendi baharini, mkulima hendi shambani, vyakula vitatoka wapi? Maradhi yako na vyakula havipatikani. Sasa Mwenyezi Mungu asema utawapatiliza kwa maradhi na kwa kiafia na kwa njaa, lakini la'allahum yatadharraun, henda wao wakiona balaa kama hili watanyenyekea, watarudi kwa Mola wao, watamlilia Mola wao. Sasa ikiwa misikiti itafungwa, tutanyenyekea wapi? Balaa kubwa si kushuka korona peke yake, balaa kubwa ni kuwa na Waislamu hatuna tena nafasi ya kuweza kwenda kumlilia Mola wetu, ya Rabbi tuondoshee balaa kama hili. Misikiti imefungwa, swala za jamaa haziswaliki, hupati, hatuwezi kukusanyika tukamlilia yeye Mwenyezi Mungu, tukamuomba, tukamnyenyekea. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, la'allahum yatadharraun. Kisha akatuambia falaula idh jaahum ba'suna, lau wao ingekuwa wakiishi na hali hii, wakati watakapopatikana na tatizo lolote, tadharrau, arudia tena, wangerudi kwa Mola wao wakanyenyekea, wakamuomba msamaha, wakaleta istighfari, wakaeta toba, wakalia, tadharrau, wakanyenyekea kwa umoja wao, ikawa kila mmoja yuwalia, kila mmoja yuwababaika, wakamlilia Mola wao. Na Mola atakaliliwe kwenye sehemu zake. Sehemu ni hizo zimefungwa, hakuna ruhusa ya watu kwenda kufanya ibada misikitini, hakuna ruhusa watu kwenda kufanya ibada makanisani. Sasa Mola ataliliwa sehemu gani? Lakini Mwenyezi Mungu atuambia falaula idh jaahum basuna tadarrau, walakin, tatizo lilokuwa kubwa, kasat qulubuhum, nyoyo zao zimesusua. Watu wakaona la muhimu ni kununua chakula, kuweka stoki ndani ya nyumba ndiyo dawa. La, haiondoshi matatizo, ila kumlilia yeye Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndio suluhisho. Suluhisho si kununua chakula tukaweka majumbani, mpaka lini kitakaa? Sasa ikiwa wakulima hawataruhusiwa kwenda kulima, wavuvi hawataruhusiwa kwenda kuvua, wauzaji hawataruhusiwa kufungua, mpaka lini? Sasa Mwenyezi Mungu asema falaula idh jaahum basuna tadharrau, lau wallahi wangekuwa wao wakipatikana na matatizo wamnyenyekea, wamdhalilikia Mola wao, warudi wakaata yale mabaya, wakaata yale machafu. Walakin kasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zilisusua, hazimkumbuki Mola wao. Leo ikiwa Waislamu watakuwa wakatazwe, msiingieni misikitini, msikusanyike, hapa ndipo mahala peke yake pa kumlilia yeye, tukamwambia ya Rab, hakuna mwenye kuweza kulitatua hili ila ni wewe, si China wala si Amerika wala si Irani wala si nani, ni yeye Allah jalla jalalu. Sisi twakutegemea wewe, si upangiliaji bora wa madaktari wala si upangiliaji bora wa serikali, la, ni rahma zako. Kwa hiyo ya Rabbi, twakulilia wewe, sisi waja madhaifu, sisi waja wanyonge, Sisi waja wenye madhambi, ya Rabbi tusamehe dhambi zetu, utuondolee balaa kama hii. Mwenyezi Mungu atupa njia ya namna gani sisi tuweza kutatua matatizo. Falaula idh jaahum basuna tadarrau, lau wao wangekuja. Hai Qur'ani, siniulize rawahu nani, hii ni Qur'ani iko wazi. Lau wao wangekuwa wakipatikana na matatizo, matatizo yale wakajua kwamba ni matatizo wao wameyasababisha na sisi tukawaletea. Tadharau, walinyenyekea, wakarudi kwa Mola wao, wakatubu makosa yao. Hawakufanya hilo walolifanya, walakin kasat qulubuhum, nyoyo zao zilisusua. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, shaitani akawatawatia fikra, hizi vita vya kibiology, ai ni nini tu, ai ni nini tu. La, hii si nini tu, hii ni risala, hii ni message kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili kila mmoja azingatie, sione ni vita kupigwa fulani na fulani. Nchi zilizoendelea, nchi ambazo kwamba zilikuwa hawatarajii kwamba kuna siku mtu atakuwa aweza awekwe nyumbani kama kuwekwa jela, huna ruhusa hata kufungua mlango, ukitoka nje umeshikwa. Na ni nchi serikali yawajua wananchi wake. Haya mambo haya nasallallahu salama wal afya, ikiwa huku kwetu tutaishi vipi sisi? Serikali ambayo kwamba we mwananchi kila mwezi waletewa, sio serikali zetu, we mwananchi kila mwezi waipelekea serikali. Angalia tofauti. Wenzetu serikali kila mwezi huwaletea wao, na wao walia kwa hali ilivyowafikia. Je, ikiwa mwaishi kwenye serikali ambayo kila mwezi serikali yanufaika na wewe, wewe hujui lipi unaonufaika na serikali hata moja. Maana leo mwananchi ukamuuliza ni kitu gani wafaidika wewe kama Mkenya, kwambia kulipa ushuru basi. Hali itakuwa vipi? Mungu asitufikishe hali hiyo, na haswa ikiwa kuna viongozi ambao kwamba hawajali, wao ni wako tayari kutoa habari yoyote, ilmuhimu kuonekane kwamba huku yako maradhi kuetwe senti, wafungie watu, kutangazwe kafyu. Mungu atulinde, ila tumuombeni Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba atakuwa akitoa habari si za ukweli kwa maslahi yake yeye, ya Rabbi mpe la kumpa, yamfikie yeye, asiwapase watu, asitutie hofu. Wayukhawifunaka, Mwenyezi Mungu kitambo alimwambia Mtume swalla sallam, watakuhofisha wao, isokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Hofu kubwa ni sisi kumwogopa yeye peke yake. Hofu kubwa sisi Waislamu tutakiwao tuyaogope ni madhambi, si maradhi. Madhambi ndio yatakiwa yaogope, maradhi usiyaogope. Angalia kwa rehma ya Uislamu, afaye kwa tauni amehufa na thawabu za shahidi. Maradhi lakini wewe ukifa nayo wapata daraja ya ushahidi. Cha kuogopewa si maradhi, wallahi ndugu zangu, ya kuogopewa ni madhambi. Madhambi ndio ya kuogopewa. Angalia aya hizi nimalizie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhi abwaba kulli shay, waliposahau wakawa hawajielewi, yani hawatambui kama kuna Mungu, hawatambui kwamba akosaye atakiwa atake msamaha, wakaona wao wana aishi rufahia, maisha khalas yameshatengea. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya matatizo kwa kila upande. Ardhini kuna milango ya matatizo, mbinguni mvua ziayo zinazonyesha hazina raha, zavunja. Mvua leo ikiteremka, mkulima hulia, imekunywa wakati mbaya. Wenye majumba hulia, wenye barabara, angaliani jana juzi Masri, watu wangapi wameenda, watoto wangapi wamekufa kwa ajili ya mvua. Fatahna alaihim, twawafungulia milango ya matatizo kila sehemu. Ardhi imezacho kina maradhi, hiyo kuambiwa makemikali tu, balaa.
Hatunufaiki kitokacho ardhini, hatunufaiki kitokacho mbinguni. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu, wanadamu mpaka watakapokuwa wameona kwamba sasa hichi tulopewa, wakafanya kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akhadhnahum baghtatan, tukawapatiliza wao ghafla ghafla, bab corona, la haula wala toka wapi, mara tu sikiwa corona, kawa kila mmoja corona corona. Hata Muislamu amekuwa hachi dhambi hucha corona. Kiambiwa msikiti fulani kuna mmoja pale ana corona, sendi. Ndiyo sharia imeturuhusu, si tumeambiwa ukiwa kuna mvua tuswali majumbani, sababu usipatikane na matatizo. Pia ukiwa kuna corona umehakikisha swali nyumbani. Na sijui sunna hii wenzetu washaifanya, na wengine wanataka kuswali, utamwona mmoja kule mmoja kule, kila mmoja mbalimbali. Sasa mambo ya kuambatanisha na miguu haya yatakuwa na kazi. Subhanallah, mambo ya kusikitisha. Mwenyezi Mungu asiyafikishe hukuma kwetu. Tukithirisheni kuleta Allahumma srif anna su'a bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tasha'u Allahumma ya kafi albala ikfina albala qabla nuzulihi min as-samaa. Tukithirisheni dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, ma ya'ba'u bikum rabbi, hajali nyinyi nkina nani kabisa. Lipi sasa limfanyalo ajali? Laula duaukum, lau si hizo dua tu, dua dua. Na wewe una haraka hata kumaliza kuswali hutaki kumuomba Mungu, mbio. Na Mtume swalla sallam asema dua baada ya swala ni mustajab, dua duburi kulli sala, dua fi jawfi llail na dua duburi kulli sala, dua wakati wa usiku na dua baada ya kila swala. Usiku hata kuangalia mipira baada muombe Mungu. Mipira hakuna sasa, nena ulala mapema, hakuna mipira. Omba Mungu na Mungu asiyerudishe tena, wavundike moyo. Muombeni Mungu jamanini, twahitaji kumuomba saa zote, na ndiyo kitu peke yake kitatuhifadhi wallahi. Tena haswa sisi wa huku, haswa sisi nchi kama hizi, nchi zilizoendelea, balaa, watu wamekuwa hawawezi hata kwenda kuangalia familia yao. Hizi za kwetu huku tutakuwaje? Nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo tukithirisheni kutaka toba, kila mmoja ajue toba yake yeye ndio aweza kusuluhisha mambo, na dharau yake ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aweza kuleta matatizo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.